Tupo na nyie, tupo na nyie, tunafurahi kila saa, wakati wote, na pale ambapo tunawaletea habari nasi tunajisikia furaha. YouTube chaneli ya Fabidigo imekuwa ni YouTube pendwa na pendwa sana zaidi ya watu wale ambao wanapenda kusikiliza habari za ukweli zilizothibitishwa pia na kujifunza masuala mengi ya tehama, yani ICT, tukiwa tunafundisha masuala ya kompyuta, masuala ya mitandao, masuala ya shule yoyote, mawazo yoyote. Sasa hivi karibuni tunapokuja kufika mwa wiki ijayo itaanza habari fulani, yani kipindi fulani kitakuwa kinajiita kwa jina la yani hekima ya Fabidigo au wazo la Fabidigo. Itakuwa inafundisha maisha mbalimbali na ikiwemo mambo ya Mungu na mambo ya kimaisha, kwa nini tunafeli maisha na kwa nini tunamkosea Mwenyezi Mungu kila siku, kwa nini watu wanakuwa na haraka ya maisha, kwa nini watu wanakuwa na hasira, kwa nini watu wanakuwa ni walevi, kwa nini watu wanakuwa ni umalaya, kwa nini watu wanakuwa ni waongo, kwa nini watu wanakuwa ni wanafiki. Hicho kipindi kitaegemea sana kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia na vitabu vingine vya Biblia, vitabu vitakatifu vya Mungu ambavyo kama vya Qur'ani na maswa na akili kwa ujumla pia ya Fabidigo itahusika kuchambua hivyo vitu ili kuweza kuwafanya Watanzania au wa duniani au masubscriber wetu kumjua Mungu na kufanikiwa katika maisha. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo, sikiliza hadi mwisho habari hii. Habari ya usajili na tetesi za usajili zinaendelea kote kote duniani. Ukisikia tetesi za usajili ni tetesi ambazo zinaweza kuongelewa wachezaji wengi kwenda timu fulani na akasajiliwa mchezaji mmoja mwisho wa siku. Tumesikia Aziz Ki kaenda Wydad Casablanca, tulisikia Mwalimu kaenda Wydad Casablanca kutoka Tanzania, lakini sasa hivi mawakala wengi wamekuja Tanzania kutafuta wachezaji kutoka ligi kuu ya Tanzania. Ndio maana tunakwambia dabi yetu imepanda juu na kufuatiliwa zaidi na makocha na mawakala Afrika na duniani kwa ujumla. Leo ni siku ambayo namleta Feisal Salum Toto ambaye ni mchezaji anang'ang'aniwa na timu nyingi sana Afrika akiwemo Kaizer Chiefs, Simba pamoja na Yanga. Lakini pia huyu Feisal Toto inaonekana ye mwenyewe moyo wake alishatangulia kusaini kwa mnyama Simba. Baada ya kuja Nabi amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kutafuta vipaji ili timu yake ya Kaizer Chiefs ili iweze kufanya vizuri msimu ujao kwenye kombe la shirikisho na ligi ya Afrika Kusini. Lakini Nabi ujio wake amekuja na kuamini kwamba Tanzania kuna vipaji. Amekuja Tanzania akakuta ya kwamba hawa nao wahitaji wengi wameshikiliwa vibaya. Tukianza na Feisal Salum Toto. Feisal Salum Toto ameongelewa sana na vilabu vikubwa hapa Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Yanga wakiamini kwamba wanamnyakua mara ya pili, lakini Simba wakiamini kwamba wakimchukua. Ni habari kutoka kwa Ahmed Ally Ahmed kwamba yameisha kwamba Mpanzu msimu ujao atacheza na Feisal Salum Toto. Ukiangalia cover letu lilivyotulia hapo juu kabla hii habari, kabla ya kukliki wewe, inaonekana ya kwamba ni mahojiano kati ya waandishi au wafuatiliaji wa Fabidigo TV wakimuuliza Ahmed Ally kwamba vipi tunasikia Mpanzu ana miezi 6 hapo Simba na Yanga wanamnyatia ili waweze kumchukua Mpanzu, na vipi kuhusu Feisal? Ukiona picha ya Mpanzu na Feisal Salum Toto hapo, ukiangalia kwenye cover letu ni cover linalovutia, maana yake yaliyomo yamo kwamba yani Mpanzu namba 7 au 11, huku namba 10 atacheza jamaa Mtanzania huyo Mzanzibari ambaye anaitwa Feisal Salum Abdallah Toto ambaye ni mchezaji aliyekuwa na asilimia kubwa ya kucheza Simba Football, Simba timu ya 5 Afrika, timu kubwa Afrika, timu ambayo sasa hivi imetoa magoli 4 ya kuwania magoli bora. Kumbuka Simba iliwahi kuchukua goli bora la Afrika kupitia kwa Sako Papi Sako, lakini sasa hivi Simba imetoa magoli 4 Ambayo ni timu ni goli la Kibu Dennis lile la kichwa na goli la Mohamed Hussein lile aliyofunga kwa mbali akiwa huko Algeria, na goli fulani hivi la Mpanzu, na goli lingine ni kama lile la Jean Ahoua. Okay, sasa kama sisi wana FABIDIGO TV tumekuja kukuletea habari ya kufurahisha kama hii, wewe unasemaje? Tunaweza kusema fuatilia FABIDIGO TV. Habari ni kwamba Feisal Salum kala mkataba mzuri na tetesi hizo ni 90% kwamba akala mkataba mzuri kwa mnyama Simba Football Club, na Mo Dewji akihusika asilimia kubwa na viongozi wengi wa Simba, Ahmed Ally akijitapa. Tusubiri usajili utakavyokuwa wanaanza kutangaza rasmi kwenye peji zao, ndipo utaona kwamba FABIDIGO ni wa kweli. Asante, usisahau kusubscribe, kulike.
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment habari za FABIDIGO TV. Karibu.
Asante.